Madiwani 41 wa halmashauri ya wilaya ya Moshi mkoani Kilimanjaro wameandika barua ya kumkataa mkurugenzi wa halmashauri hiyo Kastory Msigala, wakimtuhumu kutumia maamuzi binafsi kupitisha baadhi ya miradi ya maendeleo katika halmashauri hiyo. Madiwani hao ambao waliandamana hadi ofisi ya mkuu wa mkoa kuwasilisha barua yao wanalalamika ukusanyaji wa mapato hafifu kutokana na utendaji usioshirikishi wa mkurugenzi huyo pamoja na utolewaji wa maamuzi ya utekelezaji wa miradi bila kushirikisha kamati ya fedha na baraza la madiwani. Hatua hiyo imefika ikiwa zimepita siku chache tangu madiwani wa manispaa Moshi mkoani humo kupiga kura za kumkataa meya wa manispaa hiyo Juma Raibu. Akizungumza baada ya kikao cha madiwani kilichokaa ofisi za CCM wilaya ya Moshi, mwenyekiti wa halmashauri hiyo Morris Makoi amesema tatizo hilo ni la muda mrefu na wamekuwa wakilalamikia muda mrefu bila mabadiliko, hali inayowafanya kukaa kikao na kuazimia.
Yako mambo yanajitokeza kwenye uendeshaji wa halmashauri, kwa maana kwamba fedha za halmashauri zinapoletwa kutoka serikali kuu kwa ajili ya maendeleo, zinapaswa fedha zile zije kwenye ofisi ya mkurugenzi, na mkurugenzi atoe tangazo au bandiko nje, abandike kwa mujibu wa kanuni za TAMISEMI, abandike nje kwamba hela zimekuja 1 2 3 4 5 kwa ajili ya maendeleo fulani. Na kamati ya fedha, kwa sababu ndio yenye mamlaka ya kuidhinisha manunuzi yote ya halmashauri kikanuni, iweze kukaa na kuidhinisha yale manunuzi, ikiwa ni pamoja na ujenzi wa hospitali za vituo vya afya, zahanati na hospitali ya wilaya. Sasa inaonekana kama hilo jambo kwenye halmashauri yetu limekuwa kidogo ni alifanyiki, na ukijaribu kucheka na mkurugenzi, mkurugenzi amekuwa kama mtu ambaye ana maamuzi binafsi ya mara kwa mara, na hata kama anashirikisha vikao vikishauri, amekuwa ni mtu ambaye hapendi kutekeleza yale maelekezo ya vikao. Sasa kama mlivyoona juzi kwenye vyombo vya habari, tulikuwa tuna changamoto ya eneo la ujenzi wa hospitali ya wilaya, kwa sababu Moshi, yani ukanda wa kaskazini, shida ya ardhi ni kubwa kuliko mahala pengine. Kwa hiyo tulitarajia mkurugenzi wetu tukae tukubaliane kwamba tujenge labda majengo ya ghorofa kwa mfumo wa sasa, kwa sababu ya ufinyu wa ardhi, lakini imeonekana mkurugenzi ana determine kwamba lazima apate eka 30 kwa ajili ya ujenzi wa nini, hospitali ya wilaya. Sasa hicho kikapelekea kamati ya fedha, uongozi na mipango iitishe vigezo vya Wizara ya Afya kwamba ili eneo lijengwe hospitali ya wilaya vigezo vyake vikoje. Kwa hiyo tulipoletewa vile vigezo, ilionekana kwamba mojawapo wa kigezo ni kwamba ni lazima ile eneo linalojengwa hospitali ya halmashauri liwe linafikika na kata zote katika halmashauri husika. Halmashauri yetu kama nilivyosema huko siku za nyuma ina kata 32. Tuna jimbo la Moshi vijijini na jimbo la Vunjo. Jimbo la Vunjo na kata 16 na Moshi vijijini na kata 16. Kwa ujumla 32. Kwa hiyo ili kata 32 zote zifikike, lazima tutafute sehemu ambayo ni katikati. Sasa kutokana na ufinyu wa ardhi, tukawa tumependekeza hata eneo ambalo tunahama makao yetu makuu ya zamani KDC lipimwe, alafu tuombe kibali TAMISEMI tujenge mfumo wa ghorofa. Lakini mkurugenzi pasipo hata kukaa na kamati ya fedha tujadiliane, anasema hatuna fedha, kwa sababu tunatakiwa tuweke milioni 500 kwanza ndio kazi iendelee. Kitu ambacho sio kweli. Zile milioni 500 zinaweza zikaanza, alafu kwenye bajeti ijayo, kwa sababu ujenzi ni endelevu, tukaingiza zile pesa zetu. Lakini vile vile tungepaswa kuomba TAMISEMI tuwaonyeshe kwamba sisi tuna ufinyu wa eneo, kwa hiyo tuwezeshe, tuna majengo yetu hapa KDC yanaoza. Majengo yamejengwa gharama kubwa sana na serikali tangu uhuru, yanaoza. Yale majengo yangeweza kutumika kujenga hospitali ya wilaya, lakini kutokana na uongozi wa kibinafsi, one man show, ambao yani uongozi ambao haushirikishi. Sasa tunatakiwa tuweke milioni 500 kwanza ndio kazi iendelee, kitu ambacho sio kweli. Zile milioni 500 zinaweza zikaanza, alafu kwenye bajeti ijayo, kwa sababu ujenzi ni endelevu, tukaingiza zile pesa zetu. Lakini vile vile tungepaswa kuomba TAMISEMI tuwaonyeshe kwamba sisi tuna ufinyu wa eneo, kwa hiyo tuwezeshe, tuna majengo yetu hapa KDC yanaoza. Majengo yamejengwa gharama kubwa sana na serikali tangu uhuru, yanaoza. Yale majengo yangeweza kutumika kujenga hospitali ya wilaya, lakini kutokana na uongozi wa kibinafsi, one man show, ambao yani uongozi ambao haushirikishi, tumeonekana tunayumba yumba, mara tunaonekana Mabogini, Kichija, Chekereni huko karibu na Simanjiro, tunatakiwa tukajenga hospitali ya wilaya. Mara mkurugenzi anakwenda anapeleka greda, anasafisha eneo, anapiga selfie, anamtumia mwenyekiti, anamtumia diwani. Yani huwezi kuelewa, inakuwa kama ni halmashauri ya panya, yani kila mtu ana ndevu. Sasa wakati mwingine tumevumilia, tumechoka. Tumekwenda tumepata eneo. Aliwaandikia madiwani wote barua watafute maeneo. Madiwani wametafuta maeneo, wameleta. Hataki kwenda kuyafuatilia. Anazua migogoro ya kusema kwamba huku sio na wakulima, huku sijui eneo dogo, huku na maporomoko. Lakini unapofanya haya mambo, Ya kuanalyze, kuweka uwiano, unakaa na nani wakati umepewa kamati ya fedha kufanya nayo kazi? Na kamati ya fedha ndio instrument ambayo anatakiwa tukae naye sambamba kuhakikisha miradi yote ya maendeleo inasimamiwa kikamilifu na kwenda. Sasa mkurugenzi amekuwa kazi yake anapambana kugawa madiwani. Yaani baada ya kuja kuunganisha halmashauri watumishi na madiwani wafanye kazi pamoja, yeye anawagawa. Kwa hiyo ukikaa hapa mwenyekiti ukiongea kitu, diwani anarekodi, anamtumia, akimtumia na anakuforwardia. Yaani mchezo wa kitoto tu. Kwa hiyo sasa sisi tumekuja kwenye chama hapa kuongea na chama kwa sababu sisi ni watu wa Chama cha Mapinduzi. Tumerejesha hili jambo kwenye chama, chama kimepokea. Wanasema watafanyia kazi kwa taratibu ambazo zipo, kwa sababu sisi hatutaki kuharibu halmashauri yetu. Tunajua mtendaji ameletwa na kesho ataondoka. Sasa kama ameletwa na kesho ataondoka, amekuwa na interest kubwa kuliko sisi madiwani tuliozaliwa hapa. Maana sisi hapa hatutoki. Baada ya miaka 5 tunarudi kijijini au tunaendelea kwa madiwani. Yeye kwa vyote atahamishwa. Sasa anatakiwa akitoka hapa aache uongozi bora. Sasa ukiangalia watumishi wameparanganyika, wanalalamika wakuu wa idara, watumishi wa kawaida wanalalamika, hata mtu akitaka kupitishiwa siku kitu gani ni mgogoro. Yaani imekuwa halmashauri haiendi, mapato hayakusanyiki, miradi imetelekezwa kama huko Kirua Vunjo kusini na mnada umetelekezwa kule ambao ulijengwa kwa milioni 60 umetupwa kule, hakuna mtu anafuatilia. Ukienda kwenye kamati ya fedha kama mwenyekiti na wajumbe na baraza, mkishauri jambo hafuati. Ukilalamika kama hivi anasema kuna muhtasari hapa walishapitisha. Lakini utafuta muhtasari unakuta ni wa kungofoa na kubandika. Sisi hatuna mamlaka ya kumtoa mkurugenzi kwenye mamlaka yake. Wenye mamlaka yake ya kumtoa mkurugenzi ni mamlaka yake ya uteuzi. Sisi tunapaza sauti kama watu wema kwamba tumechoka kukandamizwa hapa. Tunataka haki. Madiwani wakisema wasikilizwe. Tunataka mkurugenzi ambaye ataunganisha madiwani, sio kugawa madiwani na kuwanunua. Hapana. No.
Kwa upande wake, diwani wa Huru Kusini Wilhard Kitali amesema wao kama madiwani wamechaguliwa kutetea maslahi ya wananchi na inapofikia mahala wanaona kasi ya ukusanyaji wa mapato ya wananchi inashuka, ni lazima kupiga kelele ili mapato yakusanywe na fedha zipatikane kutatua kero za wananchi.
Ni diwani wa kata ya Uru Kusini, lakini pia ni mjumbe wa kamati ya fedha, kwa maana kwamba mimi ni mwenyekiti wa kamati ya elimu, afya na usafi wa mazingira. Leo tumekutana hapa kwenye ofisi za Chama cha Mapinduzi tukiwa madiwani kwa umoja wetu kupaza sauti zetu kuhusiana na mwenendo mbovu wa halmashauri yetu. Sisi kama madiwani tumechaguliwa na wananchi kuhakikisha kwamba tunapigania maslahi ya wananchi kwenye maeneo yetu. Lakini sasa tunapoona kwamba yale ambayo wananchi wametutuma hayaendi kama tulivyotarajia, tumeamua kuja kwenye chama kukiambia chama yale mliotutuma kuna mahali hatuendi sawa, kuna mahali tunakwamishwa. Kwa hiyo leo ndo tumefika kama madiwani, tumekaa kwa utaratibu kuyazungumzia, na tunaamini kwa kuwa sisi ni madiwani tunaotokana na Chama cha Mapinduzi, na kuwa Chama cha Mapinduzi ni chama ambacho ni chama sikivu, kitakwenda kuhakikisha malalamiko yetu yanafanyiwa kazi. Wananchi wetu wanahitaji huduma ziwafikie. Halmashauri yetu kupitia wataalamu, bado kasi ya ukusanyaji wa mapato ni ndogo. Kwa hiyo sisi kama madiwani tunapoona kasi ya ukusanyaji wa mapato ni ndogo, ni lazima basi tupige kelele ili mapato yakusanywe, tupate fedha, na tukishapata fedha ziende zikatatue miradi ya maendeleo na ahadi tulizozitoa kwa wananchi wetu. Wananchi wetu kila mahali wanalalamika barabara hazipitiki. Wananchi wetu wanalalamika huduma bora za afya. Sasa kama halmashauri hatukusanyi vizuri mapato, hatutaweza kutatua kero hizo kwa wananchi wetu. Kwa hiyo ndio maana tumefika kwenye chama kama madiwani hapa kwa ajili ya kulizungumzia hilo na kutaka hilo sasa lifanyiwe kazi ili halmashauri yetu iweze kusonga mbele zaidi.
Mmechukua hatua gani?
Akijibu malalamiko hayo, mkurugenzi wa halmashauri ya Moshi Kastory Msigala amesema mwenyekiti wa halmashauri ndiye mkuu na msemaji wa halmashauri na kwamba kama ana jambo atamwita mkurugenzi na endapo likimshinda atalipeleka kwa mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa.
Ya, basi sasa yeye ndo angejibu, mimi kwa sababu sijui yeye ndio mwenyekiti wa halmashauri bwana.
Ndio.
Anatakiwa kuwa na majibu, sio kulalamika.
Ndio anasema hajashirikishwa, ameona tu ukipiga picha ukimtumia wakitumia watu bila yeye mwenyewe kutambua maamuzi hayo yalipitishwa na nani.
Basi sawa, kama yeye, kwa sababu yeye ndio msemaji wa halmashauri.
Ndio.
Kama hajui basi anatakiwa kuna DC, kuna mkuu wa mkoa. Kwa hiyo nadhani angefuata taratibu hizo, sababu yeye ndio msemaji wa halmashauri.
Ndio. Kwa hiyo anachopaswa kufanya ni kufuata taratibu.
Badala ya kulalamika sasa kiongozi anaongea hivyo itakuwaje?
Ndio. Okay, maana
Afuate tu utaratibu. Kwa bado mkoa una viongozi wa kutosha.
ndio.